Hello guys, welcome to my YouTube channel. I go by the name The Caretaker. Welcome back to The Caretaker Podcast. I'm with my G.
Flavin hapa na unaweza nipata TikTok dot season.
So, leo hapa hivyo tuko na stories kibao. Maneno mingi mingi ama aje msee.
Eh, mob mob tu.
So, vitu mingi zimekuwa zikihappen. Kama saa by the way ulicheki story yenye ilikuwa na dem fulani hapa hivyo, ulikuwa napiga story vile aliendanga kwa mzae fulani aka like ni hao madem wenye huu nini huuza nyama.
Uza nyama.
Eh, si nyama.
Nyama ya kukula. Okay, nyama.
Sasa after ameenda kuuza nyama, like huyu mzee mwenye alienda kumuuzia nyama kwake kamwambia aingie kwa fridge ampikie food, atoe nyama apike.
Mm.
Kuingia kwa fridge,
Mm.
najua alipata nini huko hivyo, nyama za watu hizi zimekatakatwa hivyo.
Oh, so mm.
Kazichukua akampikia, but anasema zile nyama like unaona ukipika nyama si kuna venye nyama inaivanga then maji inaanza ku drain.
Eh, inatoa maji inatoa
Sasa hii nyama ati huwa drain maji, inashinda tu maji ikipanda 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 ya mtoto.
nyama ya mtu.
But finally aliipika, after kuipika akapewa mzae. Sasa mzae kwa zile za miwezi nipikia food na usionje.
Ukose kula.
Sasa huyo dem like akakula hiyo nyama. Like akaonjeshwa akakula. Like alikuwa anasema yeye alikuwa na feel kutapika, unacheki?
Obviously, it's ni disgusting.
Eh? Like juu si una get eh? Sasa after amekula nyama, sasa huyo mzee alikuwa anakula tu comfortable, as in ni kaa tu ni kitu ya kawaida, unacheki?
Ni kama amezoea. Mm.
Sasa like huyo dem after saa amemaliza kukula nyama akaenda akauza nyama yake. After kuuza nyama si ndo kuamka the following day asubuhi, si akaishia.
Akaishia.
Sasa asubuhi dem akiitisha do,
Mm.
huyu mzae anakaa ni kama anakataa kataa kumpea do yake. Sasa but dem akaona kama mzae ame nini na naona anakula hadi watoto, si pia mimi anaweza nikula.
Mm.
Sasa akaishi.
Akaishia kajalipwa.
Okay, kukula alikuwa amekuliwa, but sasa kukuliwa sasa kama nyama sasa. So then after ameishia akasikia mzae amemuita after amefika kwa gate.
So hakulipwa, hakulipwa. Mm.
Akapewa do akaishia. So niko zile za wewe tuseme umejipata kwa hiyo situation eh.
Mm.
Msee amekwambia ukule nyama ya mtu.
Mm.
Of course unajua ukikataa kukula anaweza kuua juu saa utaenda kusema mambo ingine, si ndio?
Obviously.
Ama maybe uliona ni nyama ya mtoto ukaona umwekee kitu mbaya ndo akimaliza kukula alale we uishi.
Ishi.
Sasa tuseme sasa umefika kwa hiyo situation yenyewe unaambiwa sasa ukule nyama ya mtu, unaweza kula?
Ah.
Like ni between death, ukule nyama ama ukufe.
Mm. Death. Nikule nyama ama ni
Ukufe.
okay, situation inakaa tricky kwa sababu unajua men tunakuanga si ndio tutakuwa dominance, unacheki. So like mi nikuwe msichana ama mi nikuwe mwanaume.
Anasema tuseme bado wewe ni mwanaume but umefika place fulani yenye umepata like upate msee anakula nyama then akwambie ukule hii nyama ni ya mtu, wewe unajua ni ya mtu ama nikuue.
Mm. Eh. Uh-huh. Na pistol, kuna bunduki.
Ama unajua si lazima akuwe na nini.
Okay.
Jiweke kwa hiyo situation eh.
Okay, mi yenyewe kusema ukweli. Okay, mi ningedishi, unacheki. Si ni nyama. Lakini yenyewe ningekuwa nahisi kutapika like fuck. Kwa sababu unajua shida ni ati unajua ni ya mtoto.
Eh, hata ama mtu unaona?
Mm. Lakini saa mi nashangaa, yani kuna watu like kuna watu kama hao.
Si ndio?
Yani wako na the money, wako na almost kila kitu. Alafu wanaenda to a point that wanakula watu. Ni watu ni
Like ni watu, kuna watu wanakuanga like na fetish za ufala, unasikia mtu anasema sijui nataka kuna kama kuna mzae mwingine pia na niyo line of wasichana kuuza nyama.
mm. Mm.
Sasa dem akakuwa recruited. Kwenda siku ya kwanza anapata place anaenda ati huo mzae alikuwa anaambia madem wamnyonye wanyonye mnyesho ya like anyonye mnyesho ya madem. Like watu wengine like anasema alikuwa ameenda place sasa amerecruitiwa na best yake aende wakauze nyama.
Ati teburudi. Aha.
Sasa kwenda sasa akapata huyo msee alikuwa wanaenda huko anatoka na 1K.
Senda akapata huyo msee, like kama sasa we ni madhini unanyonyesha, unampea jegi yake, as in jegi ya huyo mtoto, ananyonya, ananyonya, unaona?
Ananyonya maziwa Eh.
Maziwa ya mtoi. Ama sasa kama unanyesha, ukae hapo hivyo akunyonye like hiyo mnyesho.
Oh, ni boy, ni huyo mwanaume anamnyonya hiyo kitu.
Eh. Na yeye tu ata feel like yeye ako sawa. But unaona vitu zingine zinafanyikanga ikwangi ati ni mtu real. Kuna like maybe kuna covenant anataka ama ni kuna kitu ina mambo na ushetani hivi, like anataka kufulfill vitu zake ndo kitu fulani like nini.
Ah. Okay, so sahii ina make sense kwa sababu yenyewe mtu ako fiti hapa aende anyonye msichana ati akinyesha unaonya hiyo kitu like lakini hiyo kitu si unacheki sasa hiyo ushetani ina bind pia huyo msichana.
Eh, juu unapata huyo dem alikuwa anasema like after au mademu amefanywa hivyo, unapata dem like kuna dem huyo sijui mwenye alikuwa ananyonya nini hizo period zake, like after some time anakaa nywele yake hadi imea imejaa mavidonda kwa kichwa, unaona?
Mm.
Huyu mwenye mtoi alikuwa na nini, nyonyo za mtoto zilikuwa zinanyonywa, mtoto unaona alitembea like akiwa na miaka kama 3 hivi.
Oh, miaka 3 ni mingi, si ndio?
Ni mingi, miaka 3 ni mingi.
Mm.
Si mtoi anatembeanga I think na one year ama wengine hadi before one year. Unaona?
Eh.
Like sasa imagine mtoto yako 3 years na like ni hizo mavitu za
So hii ni onyo kwa macomrades. Kwa sababu wenyewe
Na mtu yeyote mwenye anaweza kuwa na feel like maisha imemwendea vibaya na feel dem ama boy mwenye anaweza kuwa na feel maisha imemwendea vibaya na anataka kuuza mwili,
eh, just talk to some people. Kuna watu legit uko nje.
wanaweza kupea tu do, maybe you start a start up cash for uweke ka biashara hivi badala ya kufanya vitu zingine.
Eh, kwa sababu I think hiyo kitu ni kama nakumbuka venye watu wanasemanga like if you teach a man to fish, then umemfeed for generation yake yote, unacheki life yake yote kabla umpee tu fish.
Like badala ya umpee fish unampea neti na yeye anaenda anajifishia zake badala umpee samaki.
Eh, ni hizi pesa tu za haraka haraka. Hadi speaking of eh,
Ah, unajua ni pesa za haraka haraka, but we imagine umeenda kuuza nyama mahali, then jamaa after amemalizia hataki kukulipa, mara akupige, mara upate dem ameachwa amelala, jamaa ameishia na simu.
eh, yenye the violence that comes.
Like okay, hii si fast money juu ukiona ni pesa pia wewe mwenyewe umewakia, okay, ni kuwork hard ama ni pesa ya utamu ama ni kuwork hard?
Ah, hapana, hapana, kuuza hiyo kitu haikuangi kazi, hiyo si kazi.
Si kazi mbona?
Hiyo si kazi.
Kwani what is work?
Eh, define work according to you, una understand?
Si work I think ni kitu yenye ni something that you do na unatumia energy.
So hiyo ni work.
Si ndio?
Okay, so unataka kumaanisha
So bora umetumia energy, hiyo ni kazi.
so lakini basi ukisema hivyo ni kumaanisha kazi haifai kulipa, like it's not all work pays.
Kila kazi inalipa.
Okay, sasa nikitoka hapa nikachote maji ama nikaoge.
Si wewe unajua tuseme wewe umeenda umejichotea.
Sini eh,
But ukiambia msee mwingine akuchotee na si ati wewe ni mgonjwa, atakwambia umpee do.
eh,
Kila kazi ni kazi, hata hiyo ni kazi, but ni ati tunasema as in watu, as in mtu achague kazi anafanya, unaona?
eh,
As in hakuna kazi ati ni kazi ati ya rahisi, zote ni ngumu.
eh. Okay, sawa. Okay, tunaweza agree to disagree.
Si ku agree to disagree.
Eh.
Hiyo ndio the fact. Wewe uachane na job kaa hiyo.
Eh, obvious hizo kazi ni toxic kwa sababu kuna the violence yenye inakuja, alafu yani vitu mingi tu mbaya mbaya like eh hadi speaking of nimekumbuka it's almost a common story na yenye umenichapia tu sahi.
Si ndio? Mhm. Mm.
Kuna day ingine, okay, this lady aliambiwa aende ya, okay, pia aliitwa.
Mhm. Mm.
I think watu wengi wamesikia hii story. Pia aliitwa kaa kawaida. Unajua ni kitu ya kawaida.
Mm.
Lakini unajua maybe alikuwa first time ama ni mtu amezoea. Yeye akaenda. Yeye alikuwa mtu amezoea, yeye akaenda.
Mm.
Kuenda ndio akapatana sana huyu boss. Boss alikuwa mwanaume ni mweupe hizo, huyu sasa si Mkenya.
Wazungu.
Eh, ni mzungu bado lakini huko place unasikia huko Karen, Kikuyu, like Vihiga, hizo tu ma area tu tamtam.
Mm. Mm.
So like after ameitwa akaambiwa leo, okay, alikuja kwa room kaa hii.
Mm.
Akaambiwa, okay, so leo I will have to double your fee Juu kuna mtu anataka kulala na yeye. Ako kwa the next room. Akaambiwa atoe nguo. Okay, obviously yo kutoa nguo like wao wamezoea. It's not a big deal. So akatoa nguo akaenda to the next room. Kuingia akapata kidogi. Imagine unapata na ki German Shepherd. Sijui kumbe ni dogi gani lakini imagine ki German Shepherd. Alafu unaambiwa unafaa uisatisfy.
So una satisfy aje umbwa? Si wewe ni msee, si wewe ni binadamu.
Eh, like si ati kujifanya danda like unajua umbwa inajua ikiona msichana pia unaonanga kuna vile inafanyikanga hapo chini, si unaona? Ama si umeona hiyo mambo ama?
Sasa naulizanga aje, so acha nikuulize hiyo swali eh.
Eh,
So umbwa imeamua, si ndio?
si ndio?
Na umeamua uende kwa umbwa.
Mhm.
Sasa umbwa inaweza tumia style ingine isipokuwa doggy style.
Oh, okay, unajua okay, ni doggy style, mbona iite doggy style?
Eh, eh. Sijui ni style ya maumbwa.
Ah, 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 acha like kuhepa hepa hivyo.
Ni style ya maumbwa, that's why inaitwa hivyo.
Eh, inaitwa doggy style kwa sababu
Mm. Ni style ya maumbwa.
ya maumbwa.
Eh.
Ukisema maumbwa kumaanisha kuna the bitch na kuna the dog. Iko combined ndio inaitwa doggy style. Lakini sasa juu hii doggy is a male, so unacheki doggy is the male.
Mhm.
So like msichana anaweza amua akae doggy style na bado akiamua pia akae hivi alafu dogi iko juu yake, si bado dogi itafanya tu kazi.
Aha.
So unaenda okay, mimi okay, hiyo mambo si ati si ati mimi najua hizo vitu.
Si ati?
Tuende na story wewe.
Oh, mhm.
So mimi nilikuwa nashangaa. Imagine wewe ni huyo mwana msichana. Fee yako imekuwa doubled. Okay, huyu sasa yake si ati 1,000 ka hizo fulani.
Mm.
Hapa saa ni real cash.
Mm.
I think ilikuwa almost 30K, ni 30 ama 50.
Mm.
Eh, fee yake common imedhani inakuanga 50, 50 ama 30, so hiyo siku ikakuwa doubled. Unaweza fanya hiyo kazi?
Like mimi, okay, so first of all mi siwezi fanya hiyo kazi juu mi si dem.
Mhm. Okay, nasema okay, sa in this situation, okay, jifanye dem.
Nijifanye dem? Hadi nikijifanya dem mi siwezi kuwa dem.
Ah, ah, cheki cheki.
Eh?
Okay, najua huwezi kuwa dem.
Ama nitake scenario mi ni msichana.
Okay, it's a hypothetical question.
Like, okay, mi acha niseme like for me, tuseme mi ni dem, bado mi siwezi fanya hiyo job.
Eh. Mhm. Umezoea kwenda kwa huyo mwanaume unacheki.
Nimezoea, yes, but unacheki hii ingine nilikuwa nafanya na binadamu, but hii ni umbwa.
Eh.
Unaona mpaka as in uta feel demoralized, like una feel ai man, hii kitu like mbona unipee umbwa na wewe uko hapo hivyo.
Okay. Eh, like inakaa
Hata kama ni kulipwa, mbona sasa unipee umbwa? Si tu like ikue like ni mtu kwa si ndio?
kwa mtu. Lakini sa in this day imekuwa double, your fee imekuwa double.
Mhm.
Imagine it's 100K.
Ah, zi bado mimi zi.
Okay.
Sa talking of mbwa, unapatanga kuna wasee wanapenda hawa animal lovers eh?
Eh. Uh-huh.
Wanapenda maumbwa, mapaka, unapata hadi dem sijui anaishi na umbwa kwa nyumba yake. Okay, hiyo si ati ndo ya kufanya hiyo kazi. Like ni as in ni pet tu.
Eh, hadi inakuanga emotional support or something.
Unakuwa tu ufala.
Uongo, emotional support.
Unaishi aje na nyumba, unaishi aje na ati mpaka ati anafanyia kadogi birthday.
Si mbaya like emotional support vile nimekwambia.
Like mi mwenyewe wazazi wangu hawajainifanyia birthday, alafu naona mtu anafanyia ati mbwa yake birthday.
Okay, unajua sikuwa nataka kufika hapa.
Ama ni mi eh?
Lakini unaweza pata mtu ushago ako na dogi ati kama hiyo ati emotional support.
Eh? Si ndio?
Utapata mtu ushago, she's a village girl.
Mm.
Ati ako na kadogi kwa nyumba yake, nyumba yake.
So unajua ubaya wa dogi za home ni ati unapata mbwa hata haina discipline ya kukunia, inakunia tu place ina nini.
Si nyumba ya mamake. Exactly.
So ukiweka kwa nyumba unapata maybe hadi imekunia kwa kitanda, mara imekula chakula iko kwa nyumba, imeuma mtu.
Eh. Uh-huh. Alafu ingine huyu msichana like anai take care of, si ndio?
Mhm.
Ndio maana inaitwa emotional support.
Sikatai, but kuna tu enda to an extent unapata mbwa inafanyiwa birthday, mbwa sijui ikikufa inazikwa, sijui oh, anazika, sijui dem analia.
Uh-huh. Uh-huh.
Alafu hii mbwa hataki iitwe mbwa.
Eh,
Number one ni mbwa.
eh, ni dogi, ni dogi.
Si ni mbwa? Lakini hataki iitwe mbwa. Like sasa tuseme kama ni kadem, amekatafutia kajina katamu, sijui maybe Jessica, what, sijui unaona.
Mhm.
Like sasa mbona mbwa ina like inatreatiwa kama mtu?
Nikuulize, okay, ni kama okay, kwa tuanzie chini kidogo.
Mm.
Wewe ni mtu, si ndio? Unaitwa caretaker.
Mm.
So umepewa jina ingine? Hiyo ni dogi.
Imeitwa Jessica. Hapo sio ni shida.
Ah, sawa, dogi imeitwa Jessica, si ndio?
Eh.
Basi sasa nataka we phrase in this that sawa, tuko na Jessica hapa hivyo. Jessica umekuja na yeye, si ndio?
Mhm.
Jessica ako hapa. Jessica, mi nikikuja hapa niseme hii umbwa inafanya nini kwa nyumba? Oh, sijui stop calling my Jessica, sijui umbwa, this is not ati si ni umbwa.
Eh, sikatai ni dogi eh.
Eh? Ni umbwa. Uh-huh.
Lakini unajua
Si acha kusema ni dogi, ni umbwa, sema ni umbwa.
eh, basi ni umbwa.
Ehe, ni umbwa, eh.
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 Na ndio maana sasa sikia umbwa si ikwangi matusi kwa Gen Z. Umbwa ikwangi matusi.
Umbwa ikwangi matusi, but saa huyu dem hataki huyu itwe umbwa.
Eh, iitwe umbwa.
Then unapata nenda to an extent of ati umbwa imegonjeka sijui.
Iko na jina.
Okay, nikuulize, kwenyu home umbwa ikigonjeka ni mara ngapi shaitiwa daktari?
Mm.
Si mnangojanga ikufe muirushe nako kwa shamba ama muizike? Sasa hii ikigonjeka sijui imepelekwa clinic, sijui ikaone daktari.
Eh. Kwani hao madaktari hutaki wapate kazi?
Si mambo na kupata kazi. Lakini sasa mbona utreat umbwa kama mtu?
Okay, unajua kwa nini? Kwa sababu mm.
Okay, unajua kuna mtu mwenyewe angalia, okay sawa, hebu like angalia in this scenario, mimi na treat umbwa yangu kama mtu.
Uh-huh.
Whereas naweza enda
Ukisema mtu unamaanisha respect, si ndio?
respect like food, sijui ati iko na room yake.
Tuendelee. Eh.
Unaona?
Uh-huh.
Whereas hiyo ndo unafanya hivyo kutreat sijui umbwa.
Mm.
Unaweza enda uchukue mtoto pale kwa street, ukuje umuoshe, ukae na yeye ama uende children's home uadopt mtoto. Mbona utreat umbwa kama mtu?
Okay.
Hmm?
Nikianzia niisema okay, okay, hiyo si mbaya lakini nikianzia like nikiangalia na perspective ya the owner ambaye ana own hii dogi ni ati unajua like ni simple kupenda mnyama animal, ndio maana unapata kuna cat lovers pia kuna dog lovers.
Nimekuguza, sema nimekuguza. Uh-huh. Uh-huh. Mhm.
Ni easy kukaa nayo kuliko mtu. Mtu atakupea stress, unacheki.
Mm.
Na yeye si amechukua dogi.
Sijui umbwa inaweza kupea stress. Hakuna kitu ipeange mtu stress.
Okay, like angalia the kind of stress inaweza peana kama gani.
Si tuseme umeiacha hapo hivyo kwa nyumba, mara pia yenyewe inaweza hisi njaa sana.
Mm, mm,
Unajua umbwa si kama mtu. Unaweza pata pia imeharibu kitu kwa nyumba ama umeenda nayo kwa watu ika misbehave mbele ya watu, ikaanza kushtua watu. Tuseme umeenda nayo kwa town hivi maybe ika by mistake huku ulikuwa umeangalia place ingine then ikaponyoka kutoka kwa mkono ikaenda place ingine as in ikafanya maybe kitu mbaya. Pia umbwa iko na stress yake na pia binadamu ako na stress yake, na binadamu ako better kwa sababu binadamu hata kama sometimes anasikia na anakosa kufanya venye umemwambia, at least ana reason.
mm.
Umbwa hai reason. Hii ni umbwa.
Okay, unajua like mi na okay, mi kitu nataka uangalie hizi ni hizi dogi fulani zenye zinauzwa, unacheki.
Mhm.
Dogi zenye zinauzwa zinakuanga maybe zinakuanga a bit trained. Si za ati za kamezaliwa like kama ushago mtu ako na madogi mingi, maybe yake si ile ya kubuy, unacheki.
Mm.
Ni ile tu
Pia sisi huwa tunabuy, usituambie hivyo.
yake okay, yes alibuy.
Inazaliangwa hapo hivyo unasikia tutoto tumekuwa tukubwa, wewe kujia na 200.
Unacheki bas kaa hizo sasa. Hizo sasa ndio zinaweza misbehave.
Mhm.
Hizo ndio zinafanya hiyo tabia yote. Dogi ingine like kama ku misbehave ni something petty.
Basi okay, hata kama ni mi, okay, unajua mi point yenye na try kudrive ni yes, mbwa like umbwa inatreatiwa like ni kama hata unai worship.
Mm.
Sijui niseme like umbwa unaitreat in a way that haikai kama umbwa.
Sikuworship anaitreat.
Unaona?
Ah, mimi hii ni mindset yako mbaya.
Eh?
Mindset yako ndio mbaya nimenotice.
Hakuna venye ati umbwa sijui wao mnalala na umbwa hapo hivyo kando yako. Like una try kuget hizo vitu.
Saa hiyo kwako ni mbaya.
Like kuna venye naona si poa.
So
Unafaa like hiyo umbwa instead ya kutreat umbwa hivyo, si ukuwe na kitu unajua one of the people that are doing this ni sisi maGen Z.
mm,
Unapata ka Gen Z kako na kaumbwa, alafu hiyo do hata yenye hiyo do yenye anatumia kwa hiyo umbwa si yake, ni ya mzazi ama sijui boyfriend, mbaba, unaona?
mm, mm,
Unachukua sijui unaweka kaumbwa, unaona?
mm.
Like unaweka umbwa ina hadi wewe mwenyewe unaona ni kujipush, unajifinyilia, unaona?
Mbona ujifinyilie?
Wewe unakuwa na hiyo umbwa.
Mimi okay, sahii sina hiyo do, unacheki, ndio maana
Una do, si ndio? Ni mbona si unaona unasikia point yako, so unajua kupata hiyo umbwa na kuimaintain ni do.
Si ndio?
Lazima niko na do.
But why do you so, but why do you use that money to be with a dog?
Naeza penda by the way, mi nita
As in, mbona ati utumie hiyo do yote kukua tu na umbwa tu, as in umbwa ndio nataka ikue ama okay, mtu mwenye ni nini hao wenye wanajifanyanga ati sijui oh, introvert sijui nini, ati mimi nataka kukaa na kaumbwa kangu.
Exactly, unacheki. Hiyo ni raha, unacheki. Unacheza na dogi. Dogi unacheza nayo, unacheki.
Nikuulize, pet yako ni gani?
Mimi.
Mm.
Okay.
Najua una pet lakini we guess tu.
Mimi ay ay ay, mimi naweza penda tu zote guy. Kwa sababu na okay, obviously sahii home tuko na cats, unacheki.
Mm. Nataka yako.
Naitreatingi kama yangu somehow.
Okay, sasa ni okay, tuseme like uko nayo yenye sasa unaweza taka kukua nayo.
Okay, mi sina pet lakini umesemaje?
Si unaona?
Eh.
Okay, unaweza kaa nayo and then you avoid people.
Niko nayo.
Like ukae nayo useme kama sasa tuseme venye uko na mimi hapo uko na caretaker, si ndio?
Eh.
Useme mimi I can prefer kukaa na umbwa yangu kuliko kukaa na caretaker. Like dog inanifurahisha than msee mwingine.
Eh, hiyo ni kitu inaweza kuwa.
Hmm?
Dogi inanifurahisha kushinda venye ina kufanya whatever. Okay, tuchukue kama hapo unasema in instance kia chihuahua ama pia kuna German Shepherd, unacheki.
Yeah.
Bado itatreatiwa tu fiti. Na German Shepherd inani protect, ni protect.
Na okay, na kuprotect but unaweza piga story kama venye sasa tunapiga story hivi, unaweza piga story na umbwa.
Lakini unaweza cheza nayo, huwezi piga story, unacheza nayo.
So still bado unadai msee.
Obviously. Oh, si ati hao watu wanakuanga locked in kabisa.
Hiyo time
Yes, wako na close friends and whatever.
But mimi okay, mi venye naweza sema ni hata kama okay, maybe naweza kuwa naongea hivyo juu niko broke,
Ni bro kinaongea.
but sidhani like kukaa na umbwa as in kuitreat hivyo ina make sense bado.
Okay, bye tukuje at tumeongea umbwa sana. Okay, so ni mbaya, ni mbaya.
Ni mbaya. Like kwangu, okay, kwangu naweza sema si mbaya, but hata kama uko nayo, si usikie, wacha sasa nikwambie, uko nayo but ukae katikati.
Ni mbaya like kwako ni mbaya. Mm. Okay. Ah, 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 eh, eh.
Isikuwe ati ikigonjeka sijui ukaitafutia daktari, oh sijui iko na birthday, sijui na nini wapi, oh sijui ni anniversary yake, sijui kutoka uinunue, oh sijui iko na mimba, sijui oh, unaona?
So unangoja ikufe. Mm.
Like unai nini sana, unaisifu sana pia wewe.
Unajua saa ingine sisi humans tunakuwa complicated. Tunataka tu kufanya vitu kuexaggerate. Enyewe hiyo part ya birthday and anniversary huko inakaa kuexaggerate.
It's like exaggerating too much, ndio?
Eh, lakini kukaa nayo unaipea food, mnacheza nayo.
Lakini wasee waache kunini, kutreat maumbwa kama nini. Ni umbwa, si mtu.
Mm.
Yeah, so guys, it was nice tuning into the Caretaker. So subscribe, like, share and comment to our videos. Na mshare kama beste wenyu at least tufike 1K subscribers, and nilisema tukifika 1K subscribers we'll have a good name, si ndio? Bye bye till next time.
Till next time.